BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu wa vyumba vinne vya madarasa ni ujenzi ambao umeanzishwa mwaka 2019 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo. Tunao ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa hapa shule ya msingi Busumba, na ujenzi huu umegharimu michango ya wananchi, ni pesa ambazo zilikuwa zinatokana na mchango wa wananchi pamoja na nguvu ya TASAFU kutoka halmashauri ya wilaya pamoja na mfuko wa jimbo mifuko 20 ya Mheshimiwa mbunge. Hivyo ujenzi huu mpaka sasa umegharimu zaidi ya milioni 6 na laki 4 na 88. Ujenzi huu uko hatua ya lenta ambazo ndo unakamilishwa lenta hii katika jengo hili lililobaki, na jengo moja tayari limeshakamilika katika hatua ya lenta. Hivyo mkuu wa mkoa, tunakuomba, shule hizi tuna changamoto ya miundombinu, hususan upande wa madarasa. Tuna upungufu wa madarasa shule zote mbili, shule ya msingi Busumba na shule ya msingi Bwiro. Pia tuna uhaba wa walimu hususan wa kike, hatuna shule hizi zote mbili kwa sababu ni changamoto inayojitokeza. Vile vile mkuu wa mkoa, tunakuomba, kijiji hiki hakina sekondari. Hivyo mkuu wa mkoa, tunakuomba kwa taadhima zako na heshima yako utusaidie, utuunge mkono walau tupate sekondari. Pia hatuna kivuko kwa wanafunzi wanaovuka kuelekea sekondari Bwiro. Hakuna kivuko cha uhakika pamoja na raia wa kijiji hiki. Hivyo mkuu wa mkoa, ndio kilio chetu katika kijiji cha Busumba.
Kazi mliofanya ni nzuri na maendeleo yanataka. Watu wanasema Waswahili, kila msiba una mwenyewe. Nyinyi ndio wenye watoto, nyinyi ndio mnajua shida ya hapa. Sasa mlichokifanya hiki, mmeonyesha dhamira ya dhati ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo hapa nitoe maelekezo mkurugenzi wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa halmashauri ije kumalizia mabati sasa na kumalizia majengo haya. Wananchi wameshafanya nafasi yao. Njooni mmalizie, watoto wakae madarasani. Ndio maendeleo hayo. Maendeleo mchakato wake huko hauna mwisho. Umeona hapa mtendaji anasema tumalize madarasa ya shule za msingi, tuanze kujenga na sekondari ili wanafunzi waachane na kero. Kama leo unaona ziwa lilivyo, unaona mvua, maana watoto wetu wanasoma kwa shida. Sasa lazima tuende mpaka tufikie kwenye hatua ya juu kabisa ya maendeleo. Mheshimiwa Diwani, hongera sana, kazi nzuri na wenzako. Mimi natumaini mwezi wa 10 mambo yako yatakuwa mtelemko. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu.